Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora Kitete, Dr. Nassor Kaponta amesimamishwa kazi na mkuu wa mkoa Aggrey Mwanry kutokana na malalamiko ya kutokea vifo vya wanawake wawili vinavyodaiwa kutokea wakati wanawake hao wakisubiri huduma. Uamuzi huo umechukuliwa baada ya ofisi ya mkuu wa mkoa kupokea malalamiko ya wananchi juu ya vifo hivyo, ambapo mwanamke mmoja inadaiwa alifariki akiwa hospitalini kutokana na uzazi na mwingine alifariki akifanyiwa upasuaji. Juma Kapipi anatueleza zaidi.
Ni majira saa 6:30 mchana, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanry akaingia hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, hali ambayo haikutarajiwa kwa baadhi ya watumishi hospitalini. Mapema tu mara baada ya kuwasili hospitalini hapa, kiliitishwa kikao cha dharura kwa watumishi wote waliokuwepo kazini. Kikao cha mazungumzo ya ndani baina ya mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanry na watumishi wa hospitali ya Kitete kilidumu kwa zaidi ya saa 4 mfululizo, na hatimaye mkuu wa mkoa akatoa tamko.
Nimeridhika kwamba kuna haja ya kumtaka Dr. Kaponta asogee pembeni kidogo, aendelee na majukumu yake, na kwa wakati huo tumemteua Dr. Kevin Nyakimori aweze kuendelea kukaimu nafasi ya Dr. Kaponta wakati uchunguzi unaendelea, lakini wakati huo huo, wakati tunaendelea kuwasiliana pia na wizara ili tuweze kuishauri vizuri kwamba tufanye nini.
Kwa hiyo unaweza ukagundua ni kwa vifo viwili hivi vya kutatanisha. Kimoja kwamba mtumishi, mgonjwa alikuwa hana damu ya group yake ni group O negative, damu haikuwepo ya O negative katika hizo siku. Lakini ya pili ni huyu ambaye alifanyiwa huduma za upasuaji alafu baadaye alikuja kufariki. Sasa ile handling katika wodini, katika wodi ambayo ni wodi ya ICU, ilionekana kwamba muuguzi alijibu kwa mzazi, mume wa marehemu, kwamba kilichomaliza ni umeme. Lakini swala si umeme tu, swala inawezekana ni complication nyingine katika upasuaji wenyewe.
Wakati uamuzi huo ukitolewa na mkuu wa mkoa mbele ya watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, Dr. Kaponta yeye hakuwepo katika kikao hicho, na hivyo mkuu wa mkoa Aggrey Mwanry akamtumia salamu za kumtaka atoe ushirikiano kwa kamati ya kitaaluma iliyopewa kazi ya kufanya uchunguzi dhidi ya tuhuma zinazomkabili. Mwanry ambaye alifuatana na kamati ya ulinzi na usalama kufuatia tukio hilo, hakusita kuwanyoshea kidole watumishi wengine wanaodaiwa kutoa lugha zisizo na staha kwa akina mama wajawazito na wale wanaoomba rushwa kwa wagonjwa.
Na tutachukua hatua, na katika jambo hili hatutakuwa na suluhu. Watatupisha tu, hatutakuwa na suluhu tena, kwa sababu inatosha kwa haya ambayo tumesikia kutoka kwa wananchi.
Hata baada ya tamko hilo la serikali, baadhi ya watumishi katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete walionekana kuwa wanyonge kiasi cha kushindwa kuongea na waandishi wa habari. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.